Habari za muda, nimeona nizungumze machache, naamini yatakuwa msaada mkubwa kwa baadhi ya watu. Watu wengi wamejitokeza, baadhi ya watu wamejitokeza kuonesha kubeza, kuonesha kama ni mambo ya ujanja ujanja hivi yanafanyika, lakini kubwa hasa kuonesha kubeza. Sasa T.R.Msigwa hawezi kuwa anajibujibu kila anachokisikia. Ni ukosefu wa uelewa. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Nasema maneno machache yanaweza kawa ni msaada kwa baadhi ya watu au yakawasahihisha akili ya watu, na wanaweza wanajiona wao labda ni mwiba au ni sababu labda kumkwamisha mtu mwingine, au wao wanauelewa zaidi. Haya nakayosema yanaweza yakawasaidia kidogo kujua T.R.Msigwa amepitia changamoto gani na kipi kilitokea. Historia pana ya kitabu cha 4A9, labda nitazungumza nukta tatu kama mistari miwili mitatu kwa dakika 10 au 20. Naamini inaweza ikawa ni msaada kwa baadhi ya watu. Na mimi ni mtaalamu mzuri sana wa kurekodi kila ninachokisikia au ninapoitwa sehemu tofauti tofauti. Huwa sikatai wito. Sikatai wito kwa sababu naamini anaonilinda ni Mungu, si mtu mwingine. Na wala hatuogopi mtu mwingine akijiita mwiba, akijiita sijui nini. Si tutacheka, tutaendelea na shughuli zetu kwa sababu ni ngumu na ni rahisi hoja kuvunjwa na hoja, tafiti kuvunjwa na tafiti. Mtu alioni challenge ni mmoja tu ambaye nitamzungumza katika siku ya leo. Siku moja niliitwa Ikulu Dar es Salaam, enzi za utawala wa Jakaya. Nitasema machache tuliyoyaongea, na sababu ya kuitwa ni swala hili hili la virusi. Watu walipeleka taarifa kule kwa bwana mkubwa yule. Bwana mkubwa namshukuru sana kwa falsafa yake, tuzungumze. Comrade huyu, gwiji la siasa, gwiji wa siasa za Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete.